Jina la Yesu,
Ngome nyingine sina.
jina linaokoa, ni jina la Yesu, jina linaponya, ni jina la Yesu. Nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina. Nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina.
Jina, jina la Yesu ni ngome langu.
Jina la Yesu, jina la Yesu,
Jina la Yesu ni ngome langu.
jina nitamkapo
Nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina.
ngome nyingi, oh,
Nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina.
jina ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana.
sema oh, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe, sema ni wewe, tunakuabudu, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, sema ni wewe, kimbilio langu ni wewe, Jehova Shama, ni wewe, sema ni wewe, ninakuabudu, ni wewe, Jehova Shama, ni wewe, ni wewe,
Hallelujah. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Oh, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
ni wewe, nakuinua, ni wewe, Jehova Jireh, ni wewe Bwana, ni wewe,
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
ni wewe, nakuinamia, ni wewe, Jehova Shama.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Hakuna wa kufanana na Bwana,
Hakuna wa kufanana nawe,
hakuna wa kulinganishwa na wewe.
hakuna kufanana nawe.
Sema wewe waweza,
Oh, wewe waweza, wewe waweza, hakuna kufanana nawe.
unaweza, waweza. Sema wewe waweza Bwana, unaweza.
Wewe waweza, wewe waweza, hakuna kufanana nawe,
Hakuna, hakuna wa kufanana na Bwana,
hakuna kufanana nawe,
hakuna wa kufanana na Yahweh.
hakuna kufanana nawe.
Sema wewe ni Baba,
Wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, hakuna wa kufanana nawe.
ni Baba yangu. Hakuna, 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 hakuna. Let's all rise up that we may start our service. Praise God, church. I request you all to stand up so that we may begin our service without a prayer. Let's believe and pray. Our dearly Heavenly Father, we come before you this wonderful evening with thanksgiving hearts. See now when we want to start the service, Father, we acquire your Holy Spirit to come and take control over here, Father, because you are King. Even for those who are still on the way coming, Father, lead them, Father, until they reach your safe, Father. When the people are going to minister for us this evening, Father, we put them all in able hands, Father, because you are King of Kings. Take charge, oh Father, because you are mighty God. And that's my humble prayer. In Jesus' name I pray. Amen. Praise team.
Hallelujah.
Up. Just talk to God. Tell God, Father, I am in your presence this evening. Just tell God, I am in your presence this evening. Just talk to God. Tell God, I arrive in your presence this evening. Take charge and take control over everything.
Ametenda maajabu, ametenda maajabu, maajabu Bwana. Tuime ametenda, ametenda maajabu, ametenda maajabu Bwana,
Ametenda maajabu,
ametenda maajabu, oh,
ametenda maajabu,
oh, maajabu Bwana. Tuime ametenda maajabu, ametenda maajabu, ametenda Bwana,
ametenda
maajabu, ametenda Bwana, ametenda maajabu, maajabu Bwana.
Bwana.
Haufananishwi na kitu kingine Bwana, haufananishwi na kitu kingine. Tuime wewe ni Mungu, wewe ni Mungu Baba,
Pasua bahari,
haleluya,
haufananishwi
na kitu kingine, haufananishwi Bwana,
haufananishwi
na kitu haufananishwi, haleluya, yeah.
kingine,
Haufananishwi Bwana, oh, oh. Wewe ni Mungu pasua bahari Bwana, haufananishwi na kitu kingine, haufananishwi na kitu kingine. Tuimeni Mungu, oh, wewe ni Mungu upasua bahari, haleluya Bwana, haufananishwi Bwana,
na kitu kingine,
haufananishwi Bwana wangu, haufananishwi na kitu kingine. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Bwana, haufananishwi Bwana
na kitu kingine,
haufananishwi Bwana, haufananishwi na kitu Bwana, haufananishwi wewe,
kingine, haufananishwi na kitu kingine,
haleluya, unafanya mambo haufananishwi na kitu
kingine,
unafanya mambo ambayo Unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili. Tuimbe Bwana,
Unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili,
Bwana unastahili unastahili Bwana, hakuna kama wewe.
unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili,
Oh, Yesu Bwana, hakuna kama wewe.
unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili,
Unastahili Bwana, tunasema, tunakiri na vinywa vyetu, unastahili Bwana, unastahili kuabudiwa Bwana, hakuna kama wewe. O Bwana wa mabwana, hakuna kama wewe Bwana.
unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili,
Wewe unastahili kuabudiwa, unastahili kuheshimiwa Bwana. Haleluya. Wewe ni mwaminifu Bwana.
unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili,
Oh, Yesu unastahili. Oh Bwana, Bwana wa mabwana.
unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili,
Haleluya. Unastahili wewe ni mwema, unastahili wewe ni mwaminifu, unastahili wewe ni Bwana. Hakuna kama wewe Bwana. Wewe ni mwaminifu kwa maisha yetu Bwana.
unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili,
Unastahili. Umekuwa mwema kwetu, umekuwa mwaminifu Bwana, umekuwa mwenye huruma Bwana. Oh Bwana wangu, hakuna kama wewe.
unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili.
Oh, oh, oh Bwana. Mataifa yote yanakufahamu kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa. Mataifa yote yanakufahamu kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa. Tuimbe mataifa yote yanakufahamu kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa Bwana. Oh, mataifa yote yanakufahamu kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa, usiyeshindwa. Bwana wangu
Wewe ni Mungu
usiyeshindwa Bwana.
usiyeshindwa,
Tuimbe usiyeshindwa, usiyeshindwa Bwana.
usiyeshindwa,
Wewe ni Mungu Bwana.
wewe ni Mungu
Oh, haleluya Bwana.
usiyeshindwa,
Usiyeshindwa, shindwa, usiyeshindwa Bwana.
usiyeshindwa,
Hakuna mwingine kama wewe.
wewe ni Mungu usiyeshindwa.
Mataifa yote yanakufahamu kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa. Mataifa yote yanakufahamu kuwa wewe Mwokozi Yesu, oh, oh. Ah, wewe ni Mungu
Mungu usiyeshindwa.
mwenye nguvu kama zako Bwana, hakuna mwingine kama wewe Bwana, hakuna mwenye nguvu kama zako Bwana Yesu.
Hakuna mwingine kama wewe Hakuna,
Oh, mwingine Bwana. Oh, mwenye huruma kama zako Bwana.
hakuna mwingine kama wewe Hakuna,
Oh, mwingine kama wewe hakuna Yesu. Oh, mwenye huruma kama zako Bwana Yesu.
hakuna mwingine kama wewe Hakuna,
Oh, Bwana wangu. Oh, mwenye nguvu kama zako Bwana Yesu.
hakuna mwingine kama wewe Hakuna,
Oh, oh Bwana. Oh, mwenye huruma kama wewe Bwana wangu. Hakuna mwingine kama wewe Bwana, sijaona kamwe.
mwingine kama wewe Bwana.
Sijaona kamwe kama wewe Bwana. Sijaona kama wewe Bwana. Oh, sijaona kama wewe Bwana. Kama wewe Bwana.
Hakuna mwingine kama wewe Bwana.
Sijaona kama wewe Bwana.
Hakuna
Sijaona kama wewe. Una nguvu namna hii. Sijaona kama wewe. Una nguvu namna hii. Tuimbe. Sijaona kama wewe Bwana.
una nguvu namna hii. Sijaona kama wewe
Sijaona kama wewe Bwana.
mwenye nguvu namna hii.
Sijaona kama wewe Bwana.
Sijaona kama wewe
Una nguvu namna hii Yesu.
una nguvu namna hii.
Oh,
Sijaona kama wewe
una nguvu Bwana.
una nguvu namna hii.
Sijaona mwenye huruma Bwana, yeah.
Sijaona kama wewe
Una nguvu Bwana.
una nguvu namna hii. Sijaona kama wewe una nguvu namna hii.
Sijaona mwenye huruma kama zako Bwana.
Sijaona kama wewe una nguvu namna hii.
Mawe Bwana.
Sijaona kama wewe una nguvu namna hii.
Oh Bwana naomba, sijaona kama wewe.
Una nguvu namna hii.
Sijaona kama wewe
Una nguvu namna hii.
Baba, mimi ninakuabudu Baba, mimi ninakuabudu, mbele zako ninainama, mimi ninakuabudu, mikono yangu ninainua, mimi ninakuabudu. Muite Bwana, haleluya, yeah.
Mimi
Unastahili Bwana.
Mimi ninakuabudu.
Oh, mwite Baba. Haleluya Bwana, tunakuita Yesu.
Mimi ninakuabudu.
Oh, mwite Yahweh.
Yahweh, mimi ninakuabudu.
Oh, oh, mwite Baba.
Baba, mimi ninakuabudu.
Haleluya. Oh, mbele zako ninainama Bwana.
Mbele zako ninainama.
Oh, haleluya.
Mimi ninakuabudu.
Oh, mikono yangu ninainua kwako.
Mikono yangu ninainua.
Oh, Bwana Yesu. Oh, nikisema unastahili Bwana.
Mimi ninakuabudu.
Oh, mwite Yesu.
Yesu, mimi ninakuabudu.
Oh, haleluya. Oh, mwite Yahweh.
Yahweh, mimi ninakuabudu.
Oh, oh, mbele zako ninainama Bwana.
Mbele zako ninainama.
Oh, Bwana wangu. Oh,
Mimi ninakuabudu.
mikono yangu ninainua kwako.
Mikono yangu ninainua.
Haleluya.
Mimi ninakuabudu Bwana.
Bwana. Oh, kwamba yupo Mungu wa Eliya, na ijulikane kwamba yupo Mungu wa Eliya. Tuimbe, na ijulikane kwamba yupo
Ijulikane kwamba yupo
Mungu wa Eliya, na ijulikane kwamba yupo.
ijulikane kwamba yupo Mungu wa Eliya, na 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 ijulikane kwamba yupo Mungu wa Eliya.
Oh, oh. Na ijulikane kwamba yupo Bwana, hata duniani kote Bwana, hadi nchini kote, hadi kanisani mwako. Oh Bwana, kila wakati wewe Bwana yupo, hata nchi kavu Bwana ujulikane, hadi duniani kote. Ah, Bwana Yesu, oh. Oh, hallelujah.
Father, indeed we come before you this evening with thanksgiving in our hearts. We bless you, mighty God, and we adore you for who you are. We lift up your holy name, Lord. Father, we choose to invite your presence in us. We choose to invite your anointing in our lives. Father, we come just the way we are, that you may search our hearts. Search our hearts, Jehovah God, and make us, Lord, to be the people you so desire to become. We thank you for the church without wall. We pray for them wherever they are. Bless us, Lord, as we continue with our series. For this we pray. In Jesus' name we pray.
Amen.
Asante sana, naomba tukaketi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwani baridi imewashika mapafu yote na bado hii ni mvua hizi baridi. Na mmeanza ku Haya, karibuni sana kwa ibada hii. Tunawashukuru nyinyi wote ambao mko hapa na hata kanisa ambayo inatufuata popote wako, tunawakaribisha sana. Wiki jana last week we were talking about factors or primary causes of land defilements. We talked about the causes, kiini ya muji au land kuwa kuharibiwa. Na siku ya leo tunataka kuongelelea on the same topic, but we want to look at the modern days sources of personal defilements.
Nyakati hizi ni vitu gani zinafanya sisi tunakuwa defiled? Ni vitu gani ambazo zinatufanya tunatoka weponi mwa Mungu? Those are the personal sources that cause us to be defiled. And I want to go very fast. There are so many things which are some which are related to heathen worship. What are heathen worship? Ni kuabudu kwa watu ambao hawamwamini Mungu. It's called heathen worship. The heathens. Heathens worshiping. We have vitu, tumesikia mambo kama voodoo. Tumesikia mambo kama hayo, tumesikia watu kama spirit masks. Tuna vitu kama dragons. Kuna vitu kama thunderbirds na mambo mengine ambazo zinatufanya nyakati hizi tunakuwa defiled. Pia kuna vingine ambazo zinafanya related to the past sins, vitu ambazo zimeunganishwa na dhambi za kitambo, or things that are unholy things to unholy soul ties, vitu ambazo zinafanya tunaungana kiroho kwa dhambi. Vitu kama necklaces. Unapata mtu anakujua, unainuliwa, mtu anakuja na necklace, anaambia hi, hi, how about your necklace? Hi, it's just gold, pure gold. Who doesn't want pure gold? Oh? Akwambia turn, turn, I tie you. Unatani vizuri, anakufunga necklace, and things start falling apart. Your life begin collapsing. Some put even in the waist. Naweka hapa ring, hiyo kitu. Kama ni msichana akiwa na hiyo, anapata tu mamillionaires ndio wanamtembelea. So many things that happen. Rings ambazo mtu anakupea, you are happy. You have received a gift of necklace. You have received a gift of earrings. You have received love letters. Niliambiwa wale waliandikanga barua za mapenzi, mimi sikupata, sikujua mapenzi nyakati hizo, hawezi kuandika hizo barua. Mpaka zilikuanga zinafutiwa marashi. Kiipata inanukia. Some of those marashes were not rashes, the rashes. Marashi ya duka. Sio kusema rashes. Inakuwa vitu zingine. Were not marashi ya duka. Those love letters. Some of them are photos. Ah, please. Hey, you look nice. He take your photo. And so many other things. Those are the modern causes of you being defiled. Wewe kutoka katika uwepo wa Mungu. Ambazo hizo ndio vitu zinatufanya. Some of the things that make us to be defiled are unknown history, ambazo hazijulikani katika maisha yetu. These are history ambayo hatujui, which are not inherited, but they are inherently evil by design. Kuna vitu zilikuwa zinafanywa na mababu zetu, lakini wewe haukusijua. Lakini wewe unakuja unaingizwa, and then you find yourself in those things, and you are initiated in those things, then you become defiled. Kuna ingine inaitwa wood figurines. Wood figurines ni mchoro. Nachora mwanaume akiwa uchi, au nachora mwanamke, mchoro nachonga akiwa uchi, alafu nakuletea zawadi. And of course you are happy. You do, hi love, I gave you this a gift.
You are happy. That's carvings. Mtu has made it either from wood or from stone or from even just drawing. He draws something ambayo iko uchi, anakuletea wewe unachukua. Kuna vitu mbalimbali kama hizo, ninajaribu kurukaruka. Kuna objects that witches uses for witchcraft. You are given these objects innocently, and you receive these objects innocently. And because you have received them innocently, you are just happy. You are an innocent creature. Wanakuuliza, what is this? Ah, this is a gift. So tunasemanga hivyo. This is a gift. It's my friend who has given me. My friend has gifted me. This is a gift. Just look. You are so innocent. You receive them. And you feel they are okay. Some of the activities are fortune tellers. Especially wale watu tunapenda kwenda. Tunaambiwa kuna waombaji wanaombea watu. Ukienda watakuombea. They are fortune tellers ambao wanaenda wanakuambia shida yako hii ni jirani wako ndiye amekumaliza. Nyinyi mnajua. Hata mwingine aliambiwa huyu ugonjwa ya mtoto wako hii ni mama mkwe tu ndiye anamroga. And you believe it. Those are called fortune tellers. Alafu unakuja unachukia baba mkwe au mama mkwe, ukimwona unaona pepo anaua mtoto wako because they have told you. Those are the modern things that defile you and me. These are the things that defile us. Kuna charms ambazo defile us. Kuna games also. Such games like Dungeons and Dragons. So mnapenda Dungeons and Dragons even on cartoon. You go to YouTube, unaona two dungeons and you see the dragons, all those things. You see the masters of the universe. Unajua nyinyi mjaelewa hii, nyinyi hamukuona TV za Great Wall. Hamukuona TV, zilikuwanga network ikiwa na shida mnang'ang'ana, inatoa mchele, inatoa mchele tu, inatoa tu mchele. Sasa mmoja amesimama kwa nyumba, mmoja yuko nje, anatanisha pole, inaonyesha tu mchele, inaanza kushika kidogo hapo hapo hapo. Nyinyi mliona hizo kweli? Those ones. Kwa hivyo those are the things we see. Some of them are called Pokemon. Pokemon, these are the Japanese pocket monsters ambazo watu huchukua hutumia. The Buddhist, the Hindu, and other Eastern worship type artifacts. Those things wamechora mtu kama huyu, wanamkalisha kwa kiti kama hapa, huyo ndio Mungu tunaabudu. Those are the modern things people are worshiping today. There are items or books related to Satanism. Unapata one day tuliitwa kwa shule pahala mtoto wangu anasoma, tukaona zile vitu watoto wanaona. They are Satanism movies and books they are seeing. Zina mapicha za mashetani. Those are things people are watching. New age spirits, pyramids, martial arts. Whoa! Martial arts. Some of them. Those are the things. Astrology, horoscopes, and geomancy are some of these things that people watch. Comic books, rock posters, hard rock music, and materials with obvious image of darkness.
Pornography, pornographic materials of any kind, with videos, books, magazines. Today, this came. People watch. I go show that the highest number of Kenyans watch pornography. You get to work. These are demonic things you people are lost into watching. In Kenya. Those are demonic worship. The more you watch, the more they consume. The more they consume, you become unconscious. You cannot discern the Spirit of God. Netflix, also kuna pornography. Kuna the cable satellites that are on TV. Mnakumbuka the Channel O's, those who are here, those the days of Channel O's is still there. Ikifika saa 4, now people start dancing naked. Woo, woo. Channel O's. Nyinyi ndio najiongelesha vitu zangu mwenyewe. Naongea vitu zangu. Nyinyi mliona hizi vitu kweli? Wewe Samko uliona hizo vitu channel, unajua Channel O wewe? Sasa hata wewe. Umeonea TV juice ya colored TV juice. My friend, we saw black and white. Unajua wewe umeanza kuona TV kama major channels providers like DSTV zimeshaisha nguvu. Wewe umeanza kuona TV wakati wa the cables. Wase, mnakumbuka hii maneno? These days it's only one family can have DSTV. Art with obvious demonic representations such as snakes, spirits, death of dead people, and skulls and dragons. So now hizo movies ziko mingi sana. Items or books related to secret societies like Freemason, the Freemasons, Eastern Stars, those who believe in Eastern Stars, Knights of Malta, Skull and Bones, Masonic aprons, books or rings. And therefore certain children books or movies such as Harry Potter, which encourage children to seek access to spiritual power and authorized by God. Me, I read, I happen to, I think I had some books of Harry Potter. Objects specifically cast by others. Those are the things you'd see. And God places judgments on the land that is defiled. Because of these things you and me do, makes God to put judgment on the land that he defiled the land. Studio, give me Leviticus 18, verse 24 to 28. And for those who are writing also can write Genesis 4:12. But give me Leviticus 18, 24. 8, 24 to 28. Do not defile yourselves in any of these ways, because this is how the nations that I am going to drive out before you became defiled. Tumeelewa hapo? Baki tu hapo kwanza. Tumeelewa hapo? Do not defile yourselves in any of these things. We are going to see these things. Some of them is what I'm mentioning. Because the nation that God drove out of the land were defiled because of these things. Sometimes I feel like Kenya, we are being defiled. Everyone wants to leave Kenya. Let's continue. Even the land was defiled because of the things When you and me get defiled, we defile the land. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wewe na mimi ndio Mungu anatumia, we are the yardstick. Mimi na wewe tukiwa defiled, hata shamba, mimea, kila kitu, wanyama wanakuwa defiled. So I punished it for it is sin. They punished the people and they punished the land. And the land vomited out its inhabitants. Kwa sababu of the things people did, Mungu alitabika shamba, wakatolewa katika hiyo mashamba, na hiyo mashamba ikakuwa mahame, na hiyo mashamba ikakuwa na ukame. Tuendelee. But you must keep my decrees and my laws. The native born and the foreigners residing among you must not do any of these detestable things. Tuendelee. For all those things are done by the people who lived in the land before you, and the land became defiled. We are going to see these things as we have seen some. These are the things that are mentioned that as you keep on doing them, wewe utatabikwa. Na utakapotabikwa, hata udongo pia utafanya nini? Utatabikwa. Utakuwa unapanda lakini hauvuni. Let me give you a classical example. I am a small farmer in my ancestral land that Mzee divided to all of us, his children. My land is full of fertile. Mandizi imejaa kwa shamba langu. All sorts of matunda, maembe, mapera, avocado, machungwa zimejaa, pawpaw, mahindi inavunwa mingi. But nikiangalia hizi zingine, hao ndugu zangu wanakunywa pombe wengine, sioni wakivuna hizo vitu. Huwa najiuliza, mbona hii shamba yangu ndio inatoa hizo vitu? But the secret is, wewe mwenyewe ukiwa defiled, hata biashara yako inafanya nini? Inakuwa defiled. Ukiwa defiled, hata ofisi yako inakuwa nini? Defiled. Si wewe utakuwa defiled na kitu, hata mimi mchungaji nikiwa defiled, hata kanisa linakuwa nini? Defiled. And that is what God is speaking to people of Israel through Moses. That whatever we do has consequences. Whatever you do today, it has consequences even to your great-grandchild children ambao hujui watazaliwa lini. But you are doing it today. Some of us, we are paying the consequences of people who lived before us. And God is saying that if you do not, you continue sinning, remember the people I drove out of this land, I drove them out because the consequences of defiling themselves. And so they defile the land. And therefore, even you, if you defile yourself, and the land will be defiled, I am going to drive you out of the land. Now, I need you to understand the reason why some people life become easier for them, but others keep on struggling, but nothing is forthcoming. Bwana Yesu asifiwe. Unaenda kwa hii shamba, yule alikuwa anapanda lakini havuni. But wewe unakuja unapanda kwa hilo shamba na huyo mtu anavuna. The secret is not that magic. It's because the spirit of defilement, when it is on you, everything around is defiled. Bwana Yesu asifiwe. And if you defile the land, it will do what? It will vomit you. Unapo defile the land, it will vomit you out as it vomited out the nations that were before you.
Wewe kaa tu kwa pornography. I was told by other young couple that even for them to have affairs in the bed, they must put on pornography. Here in Nairobi. Bwana Yesu asifiwe. I'm not talking of my own things. I am normal, 100%. Bwana Yesu asifiwe. My doctor told me that I'm okay. Bwana Yesu asifiwe. Yes. So, whatever you do, it has consequences. It has consequences for you, for your business, for your work, for your children, and even for your children's children will pay it. And that consequences is what caused so many nations, even Israel, the time they defiled themselves, when they put in idols, when they turned into homosexuality and lesbian in Sodom and Gomorrah, still God vomited them out. And therefore, every sin has consequences. And I say this, that every sin, even when God forgives you, he leaves you with a sign to be remembering of. Bwana Yesu asifiwe. Kila dhambi unapofanya, Mungu hata akikusamehea anakuachianga alama. Utakuwa unaangalia hii alama, unakumbuka zile siku ulikuanga. Kama ni wizi, anaweza kukuacha na mkono moja au alama za marisasi ambazo zilipona. Kama ni sexuality, anaweza kukuacha na ukimwi, ile utakuwa unakunywa dawa, unakumbuka those days. Unakumbuka those days. Whatever he do, you doing happen, it has consequences. Ni lazima Mungu akuachie alama. So that every time ukitembea unaangalia, unaona hii mkono vile imejikunja, unakumbuka nyakati ulikuwa unafanya nini. Saa hilo unakuwa unameza dawa, unakumbuka nyakati zile ulikuwa unafanya nini. So God will leave you with a consequence so that a reminder of what you went through. Some of the challenges of consequences of defiling of the land. I said those who are writing, it's Leviticus 18:24 to 28. You can also write. Give me Genesis 4:12 before I continue. Genesis 4:12. It says what? When you work the ground, it will no longer do what? Yield it is crops. For you, you will be a restless wanderer on the earth. Because of your sin, the ground also has been sin. Tell me, Adam wakifanya au Kaini akiua alikuwa nani na nani watoto wa Abraham? Esau alikuwa nani? Abel na Cain. Wakiuana, did udongo have, walikuwa na udongo hapo mikono, lakini dhambi yao. Na hata Adamu na Eve walipofanya dhambi, mpaka udongo unafanya nini? Unalaaniwa. Si wao tu, wao wanapanishiwa, wanatolewa juu Mungu hakuwalaani, lakini udongo yao ililaaniwa. Unajua kuna wengine wanafikirianga kwamba Mungu alilaani mwanamke, Mungu akalaani Adamu. Hakuna Biblia inasema Mungu alilaani Adamu au mwanamke. Mungu alilaani udongo na akalaani nyoka. Kwa hivyo, because dhambi yao, it affects every environment. Imagine. That's what happens. And the consequences of this, that drought and famine ilikuja. Kiangazi na njaa ikatokezea because of defilement. Because of defilement, ecological devastation, natural disasters zikaanza kuonekana, like earthquakes, floods, Hurricanes, tornadoes, storms zinaanza kutokezea because of that defilement. Diseases follows. Because of defilement, magonjwa pia ikafanya nini? Ikatokezea. Because of that defilement, economic struggles. Si Wakenya tunang'ang'ana jamani. Hey. To afford packet ya unga ya 2 kg na sukuma, a Kenyan must struggle. Reason? Could it be that we have defiled ourselves? Bwana Yesu asifiwe. I'm asking. Let me go first and give you to consider these two examples of lands in modern. I'm talking of modern. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sitaki kuongelelea mambo ya huko, naongelelea mambo mpya. Na ndio ninawatoa Israeli nikawaleta huko. Nikisema pornography si Israeli tu, ni nyinyi hapa. Uchawi na kwenda kwa fortune tellers. Si mnasunguka. Mnaenda kwa msana kwambia. Na ule msana kwambia hata hana mbele wala nyuma. Na wewe unamwamini. Do you have sense? I keep on asking Kenyans. Mtu anakwambia kuna kanyumba kenyewe roof inafika hapa. Mnaingia hivi. Mnakaa kwa stool. Kakitanda kake kenyewe. Na unaona mmekaa hapa na ameweka candle ya red na yellow na black. Alafu anakuambia eti fulani anaua fulani yako. And then you believe. Who is a fool? The fortune teller or you? Jijibu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Na mnaingia. Sasa mnatembea kwa vichorochororo mkitafuta fortune tellers in Kenya. My friend, do research in Nairobi, you'll see. Every day fortune tellers, people are packed. Hapo nje kuna kale kafomu. Nimesema mpaka homa inataka kunishika sababu nimesema ukweli. Shindwe katika jina la Yesu Kristo. Semeni amen. Two examples of fortune teller of the modern, the nation of Haiti. Si mnajua Haiti? Si mnajua nchi ya Haiti? Si jana the last police officers who were there, they arrived yesterday. Let me read you the story of Haiti or Haiti. Haiti used to be very beautiful and fertile land and was referred to as the pearl of the Antilles. 2 centuries ago, Haiti's leaders made a covenant with Satan. They did what? Kiongozi tunachagua, mjua unachagua kiongozi gani. These were not church members, those were pastors, were the leaders of the nation. A very beautiful land, fertile land. Ilikuwa inaitwa the Pearl of Antilles. Lakini karne mbili zilizopita, wale viongozi walikuwa katika utawala wakafanya agano na shetani. They agreed that if he would deliver Haiti from French rule, they would worship him. Sisi Kenya tuligavaniwa na British. Sasa rais wetu wakuje wakae wasema, kama utatutoa katika mikono ya Britain, tutakuabudu. Wakasema hawataki mafre. They don't want to have a relationship with French, which was France, which had colonized them, the country, the nation of France. Ukituondoa katika mikono utawala wa French, tutakuabudu. As a result, Voodoo became Haiti's main religion. Unaweza Google the meaning of Voodoo. The Satan worship of Voodoo. Wakaanza sasa, huyo ndiye alikuwa ndio walikuwa religion ilikuwa inaabudiwa katika nchi hiyo. Wakafunga makanisa, wakaanza kuabudu Voodoo. Became Haiti's main religion, and the land therefore was cursed.
Bwana Yesu asifiwe. That land haitaki bunduki. Bwana Yesu asifiwe. Haiti haitaki bunduki ndio iokolewe. Haitaki mabomu ndio iokolewe. Haiti inataka Yesu ndio iokolewe. Bwana Yesu asifiwe. Si Wakenya wameenda huko, wamerudi, tumepoteza watatu walikufia huko, lakini wale wamerudi, hakuna hata kitu moja imebadilika Haiti. I am a student of history. I follow up what happens. Nothing. In fact, even now, even Kenyan police walikuwa wameishiwa hata vyombo vya kupigana. Because this land was cursed. And the only one who can uncurse it is Jesus Christ. What Haiti need is preachers who can deliver that land. And the total repentance as it was in the land of where? Job alitumwa, who was sent where na akaenda Nineveh? Jonah akatumwa. The way it needed Jonah to go to Nineveh. Nineveh is that country. And when Jonah arrives in Nineveh, and the Haitians begin to repent, peace and tranquility will come on the land. But as long as the people want to use a gun, they will keep on killing each other, destroying each other, but there will be no peace. I am here. Correct me when they get it. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa nchi ikalaaniwa. Haiti drastically changed at that point and became the most devastated, poverty stricken. Nini ilifanya? Poverty stricken nation. Nchi ilikuwa fertile. Nchi ilikuwa the beauty of until whatever. Nchi hiyo ndio ilikuja ikakuwa sasa ikakuwa na shida ya umaskini, njaa, watu wanakufa, watoto ukiona history, watoto tunatembea uchi. A nation which was blessed. Why am I saying this? That even Kenya today, if we do not turn to Jesus, Kenya can become like Haiti. The other day, I don't know if you watched what I watched. Somebody somewhere was saying, hawa watu wenye nywele ngumu ndio Wakristo. Ni lazima wote tuwatoe katika county region yetu. Did you watch it? Nyinyi mliwatch? Nyinyi muendelee tu kuona pornography na kuona TikTok. Did you watch it? Thank you for those who watched. Saying in Kenya, hao watu ni lazima watoke kwa hii region. Nywele ngumu ni nani? Ni wewe na mimi. Sisi ndio Wakristo. Tuondolewe iko. Kwa sababu mtoto mmoja, kijana aliuawa. Sometimes I look at Kenyans and I say, Kenyans yenyewe hata tukitusiwa nywele ngumu kwenye tuko wagumu. It became devastated. Yani hakuna amani. Peace disappeared. Usalama ile ilikuwa ilikosekana. Watoto walikuwa wanasoma, economy was growing, everything collapsed. Njaa ikaingia, ikakuwa the poverty stricken nation. America tried to kupeana chakula ya msaada, haingesaidia. Actually said that poverty stricken nation in the Western Hemisphere. What is the Western Hemisphere? Those nations that are America, South America nations, hizo wakina Argentina, wakina hizo zote, Ecuador, hizo nation zote za huko zote, there are several, there are almost 100. Zote, Haiti was the most poverty nation. Such is the cure of idolatry. Wakasema na agano, ukituondolea wa France sisi tutaabudu wewe. Wa France walitoka ndio, lakini Si walimwabudu ule waliitisha? Kenyans, hear me well. Turn to Jesus. Stop bahatishing your life with shortcuts. Kama Mungu anataka kukubariki, wacha akubariki ukimwabudu. Bwana Yesu asifiwe. Kama Mungu hata kubariki, kaa maskini ukijua Mungu amenipa afya lakini sina mali, na utosheke. Bwana Yesu asifiwe. But don't turn to shortcuts. They are going to take you far. The next nation, as I finish because of time, of course, is the United States of America. Make sure that my health, my life is safe. Now, consider the United States of America. This nation is known for so many things. The sins prevalent in the USA included the following. Mormon. So najua kuna kanisa inaitwa Mormon. The Church of the Latter Saints. Mmeiona? Mmeiona kanisa imeandikwa the Church of the Christ of the Latter Saints? Na upande huu hata hujaiona? There are so many in Nairobi. Moja iko pale Buruburu. There are so many. Ingine iko pale Spring Road, ukitoka pale hapa hilio njia inatokeanga hapo, ukitoka Uhuru hapo Uhuru, ukiwa Uhuru Park, alafu hiyo njia inataningi ikipanda hapo, kuna mingi sana. Ingine hata iko huko na upande naishi, the Church of Christ of the Latter Saints called Mormon. Na wanatafuta watu, nani anataka kuingia ni mdirect. Aya. What is this church believe in? Money, wealth and possessions. Si ndio hiyo watu kitu wa Kenya wanataka? Si Wakenya wanasema pesa? Si hata nyinyi ndio wa mlima, si mliingia kwa hii agreement kwa sababu ya pesa? Pesa wapi? Mfukoni. Si tuliambiwa hivyo? Pesa ikuwe pesa wapi? Bado iko kwa mfuko au haijaingia? Na wewe mliingiza mkakula peke yenu. Money, wealth and possessions. Ndio zina direct that religion. Pursuit of pleasure, alcohol, illicit sex, drugs. Hizo vitu nasema ziko huko au haziko? Lakini zimekuja Kenya, hazijakuja. Giving one's time and affections to television, affections to internet or media. Iko Kenya, haiko? Those are the things that everyone propagates. And now they say that whatever happens in Europe today, ikihappen saa ni saa ngapi? Ni saa 2:10. Saa 2:12 inapractisiwa hapa Kenyan streets. Within 2 minutes, whatever has happened in Europe is being practiced in Kenya. Eh? Somebody else told me, pasi nakutaka, nataka tu kwenda na wewe, lakini nataka tuchukue gari tuende express road way, tupake hapo usiku, hapo ndio tufanyiane. Is what happened illicit sex. Bwana Yesu asifiwe. Yes, a Christian, so not here in this church. So don't look down, it's not you, not in this church. Yeah. Kwenda tu, unajua saa hii ndio ni nimeambia watu kufanyianga kando ya barabara. Yes. Kwa hivyo aliniambia nataka tu twende express highway tupaki hapo. Shetani ishindwe katika jina la Yesu Kristo. Illicit sex, drugs, hizo ndio vitu ziko. Television, internet, Kenyans, internet, media, idolizing celebrities. When the celebs are coming, Kenya, people idolize them. Success or status. Yeah. Tunakugauge wewe utajiri wako ndio tunakupa sifa. Ukiwa maskini wewe hatukupei sifa. Si ni ukweli? Sports, occult and so many other things.
Inasema that 75% of the members of Promise Keepers admitted to problems with pornography. 3/3 were in church leadership positions. The Promise Keepers. 2/3 walikuwa wazee wa kanisa. You know, I'm also an elder. I'm also a church elder. So nikisema wazee wa kanisa sisemi tu pieces. Hata mimi am elder. Tuko pamoja. 3/4 of us, we were lost into pornography. In good leadership positions. Well recognized sins of nations in the world, including sins against the first people groups, ambao zinafanywa treaties, breaking and agreements, slavery, the oppression, devastations of both world wars, arrogance of nations. These are the sins I'm mentioning of USA. Tuko pamoja. This, all this, because siko USA, but mingi pia zinapractisiwa nowadays here. Si ni ukweli? Sins against the first people groups. Slavery. Si ndio walikuja kubeba watu kuwajengea manyumba na mabarabara kwao? The slave trade. The oppression of the Jewish through the anti-Semitism. The devastations of both world wars. The arrogance of nations. They are so arrogant. The greedy and materialism. They believe in alcohol, in those things. They believe in abortions. Have you wondered why many Kenyans who go to America as couples, they end up being separated? Lakini mmeona kitu kama hiyo, si ndio? Majority of Kenyans who go to USA as couples, they don't come as couples. Out of 100%, 75 end up as singles. Ask me, I don't ask me why. Give me Ezekiel 14:3. Ezekiel 14:3. I'm finishing, members, because of time. Ezekiel 14:3. Ninaposoma hiyo endelee kuweka kutafuta Colossians 3:5. Ezekiel 14:3 says, Son of man, these men have set up idols in their hearts and put wicked stumbling blocks before their faces. Should I let them inquire of me at all? Hawa watu wameshaweka miungu katika roho zao. Wamesha design ya kwamba miungu ndio zitakuwa miungu zao. Na miungu ndio hizi vitu ninataja. Miungu si mambo zingine nataja. Miungu ni hizi vitu nataja kwa ajili ya hiyo nchi. Money, wealth, possessions, pursuit of pleasure. Watu wanapenda raha. Alcohol is too much. Illicit sex is too much. Drugs, drug addict is too much. Giving one's time and affections to televisions. Hao ndio wanatengeneza slab ambayo tufundishe Waafrika. I keep on saying, do we still have vaccinations of Kenyan animal cows or will it stop? There's a time it was a mandatory. Ndio maziwa itoke. Siku hizi maziwa zilivaccinatiwa. Why were we being pushed to vaccinate? Mungu alituokoa kupitia mzee mmoja aliyechukua kiti. Si ule msali nyamaza sasa hebu namsikia yangu. Umesikia Bill Gates akiongea tangu Trump aingie kwa power? Sana Trump anamaliza mwaka ujao. Wacha democracy take over. Bado ng'ombe zitavaccinatiwa, mpende msipende. That is what they are possessed of. They are possessed. Television, internet and media. And all these things is what they are pouring to Africa. Target Africa with these things. Deviate their minds. Deviate their minds. Put success to be their talk. Mtu kama amesucceed anaendesha gari mzuri. Hata mimi yangu nataka mzuri, nataka hata mimi V8 au Jeep.
Na nyinyi ndio mtainunua. Mtakuja hapa nisimame hapa, kila mtu atoe pesa. I'm joking. Don't record it, I'm joking. So these are the things that make. Mungu anasema, should I set the Son of Man, these men have set up idols in their hearts and put wicked stumbling blocks before their faces. Should I let them inquire of me? Bado niwaachilie wanitafute. Ye Mungu akajificha machoni mwao. Mungu anapojificha machoni mwetu tunabaki watu ovyo, tunabaki watu hatuna mwelekeo, tunabaki watu kama empty box. That is where God is saying, because of these things have costed us. Give me the last one, Colossians 3:5. Put death, therefore, whatever belongs to your earthly nature, sexual immorality, impurity, lust, evil desires, and greed, which is idolatry. Put death on those things. Weka kifo kwa hizi vitu. May God of mercy have mercy on us. May God have mercy on us, beloved. And may we be stand for the sake of this nation. Don't look at how this church on Sunday is packed. Look at you as individual, as a God-sent human being, to stand in the gap for this church, for this Githurai, for Kenya. You alone. Don't look at either. Don't look at your pastor. Look at yourself and say, God, here I am. I am standing in the gap for my church. I am standing in the gap for my area I stay. I am standing in the gap for Kenya. And when you do that, these things are going to go down. And when these things goes down, God is going to manifest. And life will have meaning. May God have mercy on us. My friends, may God have mercy on us. It is not okay. May God have mercy on you and me. Let us rise up. Next week I'll be finishing the same portion before we go to the second part. I'll be talking about bloodsheds, because we are talking of the things that defile us and defile the land. Then the other week we'll begin setting the body of Messiah free. Now we will now begin how to be set what? How to be set free. How to become the true body of Christ. The true body of Messiah. Once nikimaliza next week, tunaingia sasa how to set your body free. I know many mtaki kukuja hapo. Wengi pengine hamtakuja kwa sababu mnasema hii mafundisho ni ya ukweli, lakini sitaki nikisikia naona inanitoa kwa njia zangu. Utaki kutoka kwa njia zako, unataka tu kubaki, utaki kwenda kwa njia za Mungu, unataka kubaki kwa njia zako. Lakini yule anataka njia za Mungu, tuendelee. Bwana Yesu asifiwe. Na God will set us free. And may God turn our life around by the time we finish this series. May we be different. So next week, join me as we talk about bloodshed. And then we end, and then we'll begin now with setting the body of Messiah free. So that we can be free. We can't worship God with baggages. We can't worship God with so many logos of things on our back. Everywhere. We can't. Father, in the name of Jesus, we come to you this evening with thanksgiving in our hearts. We know, Father, that things that have turned some nations like USA and Haiti to be pictured in these are things that even now have emerged in Kenya. We see a lot of slavery in Kenya. We see a lot of oppression in Kenya. We see a lot of devastations of both world of wars in Kenya. Even now, some prophets are saying that 2027 will be a bloodshed nation, which we are refusing in the name of Jesus. We see arrogance in Kenyans. We see greedy and Materialism having rampant in Kenya. We see too much of abortions in Kenya. Father, we pray that forgive this nation. We see a lot of diseases in Kenya. Some of them have no even cure. We see so much economic struggles. Everyone you meet in Kenya is crying of economic struggle. Father, we pray that forgive all our sins, forgive our iniquities, that we may be accepted before you. And that Jehovah God, we may be acceptable and may be replenished with your blessings. Father, whatever that can hinder us to walk into your way, may it be broken now and die in the name of Jesus Christ. Take away the spirit of lust. Take away the spirit of immorality. Take away evil plans of enemy and save us, Jehovah God. Jehovah, save us. May we learn to trust in you. May we learn to put our hope in you. May we learn to depend on you. We need you, God. Save this nation. Save our church. Save this area where the church is situated. The Lord, we may be revived. All idols, may they be uprooted in the mighty name of Jesus. Father, this evening as we leave this place, we pray for protection of each and every one of us. We come against every spiritual attack on either of us or our loved ones. We come against every spiritual attacks on our businesses and employment and ministry. We render them powerlessly in the mighty name of Jesus. We call upon the name of Jesus Christ of Nazareth to reign over each and every member here and those connected with on the Church Without Wall. May they be protected from spiritual attacks, from bad dreams, from bad visions, from evil plans of enemy. Every schemes of enemy has no power. And we decree and declare in the name of Jesus that we are set free. For whom God sets free is free indeed. For this we pray in Jesus' name. Amen. Amen. Check out your offerings as we bring to God. Your offerings as we give to God. Allow me to pray for that offering. Father, we thank you for the offerings that we are giving this evening as a token of appreciation. Thank you, Lord, for the Church Without Wall as they partner with us and as they trust the Lord, as they worship every Wednesday with us online and Sundays. That Jehovah God, the people who are here physically, as they get blessed, even those from wherever they are, blessings will be upon them. I decree the blessings of God over their lives. I decree the anointing of God over their lives. I decree the favor of God over their lives. Those who are giving cash, those who are giving through electronics, I decree now, may Jehovah God, who sees in secret, reward you in public. Receive a double portion of blessings in return and favor. May you depend on this Jehovah God to turn around your life for his glory. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen.
Naleta sadaka la sifa kwako Bwana, heshima na mamlaka zipokee. Mtakatifu, mtakatifu, na kuita mtakatifu, oh Yesu, wewe mtakatifu. Pokea sifa, pokea sifa na utukufu na heshima, na heshima Bwana. Pokea sifa Bwana, pokea sifa, oh.
Utukufu na heshima na heshima Bwana.
Father, in the name of Jesus, we thank you, Lord, for those who have come with their tithe. I decree your anointing and favor over their life. My sister, by faith, may Jehovah God open the floodgates of heaven. And may God remember your sacrifice. Because you partner with his ministry, Jehovah God may partner with you. And because he said, try me and see if I will not open floodgates of heaven. I speak favor over you. I thank you for those who sent their tithe today and yesterday through electronics. I decree in the name of Jesus Christ of Nazareth, may the favor of God relocate you, and may you walk in his dispensation. May as you come out through that door, may your life never be the same again. Receive the breakthrough of God and receive the anointing of God. For I speak favor and blessings over your hands. May you touch money and succeed in the land of the living. For his own glory, not your glory, but for the glory of God. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Iweka pale for counting. Before I do the final prayer, I want to just to invite you that Sunday it's our sacrifice Sunday for the month of May. I want to thank you for those who consistently sacrifice. The other day I met on Friday last week with one of the mchungaji I talked about. I said, Pastor, do you still continue with the sacrifice? I said yes. And he sent a sacrifice tukiwa kwa church pahali pengine, kwa hii madhabahu. And I told him, you can introduce it in your church. Bwana Yesu asifiwe. If somebody from who is not our Christian can see what it can do, then us. Can I tell you the truth? And some can attest to this. There's somewhere I began and they had stopped it. And wakarudi nyuma. Wakaanza kuregret. But when I encouraged whoever gone there to initiate them, they are a happy lot. I can challenge you, beloved. The secret of getting blessed is not how long you can pray. Bwana Yesu asifiwe. It's not how long you can fast. The secret of blessing is through doing what? Giving. Until you open your hand, God will not open your hand. You can pray to grow spiritually. You can pray to intercede for your pastor, for your church, for your family, for your nation. But the secret of receiving material wealth is through the hand. You know, the good thing is that I don't tell you to do what I don't do. Bwana Yesu asifiwe. If I was telling you do it, but I don't do, it will be different. But I tell you, and you can see me as a living testimony, because God has sustained me. Those who were here during the AGM, I said that I have not received any pay for the month of March. March is ending tomorrow, ndio? Lakini sijawahi omba. Bwana Yesu asifiwe. But ukienda kwa kitabu ya tithe, I still have been tithing, but sijapata any pay from the church. That is what God is able to do. He raised up an army. When they are just somebody in the house, Pastor, how are you? I have been thinking about you. Pastor, nimetuma hapo mafuta ya gari. Pastor, nimefanya nini? Nasikia tu. And that's how I have survived. Can I tell you the truth that I paid my house rent when I was worried, where will I get money to pay? Through my being faithful with God. I am a living testimony. Now some of the things I tell you, mtakuja kuamini, sasa ile nitakuwa nimeenda. Na ninaombanga Mungu muda wangu pia uyoyome ndio mkuje. Watu wengine wanafunguliwanga macho baadaye. Ninaomba macho sikafunguke baadaye.
Na utakuwa unanitafuta na kuambia ongelesha vika yako. Because I'm not a Christian snatcher. Mimi siwezi chukua Mkristo wa mtu nikuje uniletee pesa kwangu. Peleka kwa church yako. And that is the time you realize that mchungaji wangu alikuwa anatuambia hivi na vile. It doesn't matter. You may be sacrificing and tithing na hauna pesa. Lakini angalia on the other flip of the coin. Pengine haukunywi madawa. Bwana Yesu asifiwe. Sio Mungu amekubariki. Hauna pesa, lakini through sacrifice and tithe unapitanga tunaona chemist zimejaa, lakini wewe unapi. And that's what I tell people. How the Christian of St. Clement would know is only God who will tell them. The other day I was telling the leaders, I wish Mungu angenipea tu nguvu ya kuingia kwa akili ya kila mmoja nipindue hii akili ili mkaweze kuelewa some of it ninasema. That's how the passionate I have for the Christians that I serve. The reason I sacrifice even Monday or wherever to go to church and serve is because of the passion in me. Na Mungu sawasikie maombi yenu na mbadilike jamani. Simuwe watu wa kumwamini Mungu. After all, chochote unacho, si yeye ndiye amekupea. Hata kama umeiba. Si wengine mwingine Sunday tulikuwa tunatoka hapa tukapata Lavington, kijana mmoja akanyang'anya msichana simu. And those who know James Gichuru Road, tango pate ya kutan juu ni straight na hizi ni my estate zote. Si kama kichorochoro kama hapo utahepa. Huyu kijana akang'ang'ana kukimbia. Wacha watu watokezee, wale walikuwa kwa maua, wale walikuwa kwa boda. Nilijaribu kuwasimamia, niwaambie tafadhali msimuue. Hawakusikia. But kuna mwingine aliiba na akarudi kwake. Ukweli urongo. Kuna mwingine aliiba na akarudi kwake. So everything you have ni Mungu amekupea. Na kwamba Mungu amekupea, weka Mungu mbele. Kula kidogo, pea Mungu yake. And God will never forget. Every sacrifice you make, God will never forget. Bwana Yesu asifiwe. Let's pray. Now, Father, we thank you and we bless you that you have been with us throughout this day, this service. We thank you, Jehovah God, that you have ministered to us, and we live knowing sources that defile us and sources that defile our businesses, sources that defile our ministry, sources that defile our job, sources that defile our land, and everything, including the entire nation. Help us, Lord, as we go out to be role models, to be men and women of virtues who are ready, Lord, to stand and proclaim the goodness of the Lord. And now, beloved of my Father, may the Lord bless you and keep you. May the Lord shine upon you and scatter the darkness from before your path. May the Lord be gracious on you and your loved ones, including your job, your business, your health. And may the Lord lift up his countenance and give you peace. And may the blessings of God Almighty, the Father, the Son, and the Holy Spirit be upon you and remain with you now and always. Amen. Go in peace to love and serve the Lord.
Pokea sifa na utukufu na heshima Bwana, pokea